Aina tano ya maeksi wa mwanamke ulifunga naye ndoa. Lakini kwa asilimia 80 ya wanawake ambao huwa wanakuwa na hii tabia ya aina hii ya maeksi ni kwamba wanakuwa wametoka na wanaume zaidi ya watano katika mahusiano yao. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na wanaume zaidi ya watano asiwe na aina hii tano ya maeksi ambao nitaweza kuwataja, kwa sababu ni aina ya maeksi ambao kwa namna moja ama nyingine ni maeksi ambao wanadhoofisha ndoa na pia wanafanya ndoa nyingi ambazo tunaziona zinavunjika zinakuwa ndo, yani inakuwa ndo sababu yao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama unahitaji kuoa mwanamke, hakikisha unafahamu kwamba huyu mwanamke alitoka na wanaume wangapi, kwa sababu ni mambo ambayo ukiamua kuyafuatilia unayajua tu, kwa sababu ni jambo la kawaida kuweza kumjua mwanamke alitoka na wanaume wangapi kwa kuuliza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna aina tano ya maex ambao mwanamke ulifunga naye ndoa anaweza kawa nao, na ni asilimia chache sana ambao wanawake waliwahi kutoka na maex, yani waliwahi kutoka na mahusiano na wanaume zaidi ya watano wakawa hawana maex ambao wanafanya mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja katika ndoa. Aina ya kwanza ya maex ni ex ambaye wanawasiliana pale mwanamke anapohitaji kukatwa hisia, yani aidha kwa message au kupigiana simu. Hii ni mojawapo ya aina ya ex ambayo mwanamke anaweza kawa naye katika ndoa. Na pia aina ya pili ni aina ya ex ambaye anasaidiwa kupitia fedha za kwako wewe mwanaume uliyefunga naye ndoa huyo mwanamke. Yaani unakuta pesa zako ndo zinamfanya ex wa mke wako aweze kusaidiwa na mke wako kutokana na jinsi ambavyo waliishi pamoja katika mahusiano. Na pia aina ya tatu ya maex ni ex ambaye wanapasha kiporo. Hii ni mojawapo ya aina ya ex ambao wanawake wengi katika ndoa wapo nao. Yaani unakuta mwanaume afaidi vile ambavyo yeye anatakiwa afaidi, lakini ex anafaidi viporo kuliko mume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya ex ambayo wanawake waliopo katika ndoa wengi wanakuwa nao. Na pia aina nyingine ya ex ni ex ambaye anamshauri mwanamke pale anapokutana changamoto katika ndoa. Hii pia ni mojawapo ya aina ya ex ambaye kuna wanawake ambao wapo nao katika ndoa, wapo katika ndoa wana maex wa aina hii. Yaani anapopata changamoto anapigia simu, anamshauri hiki na kile na hiki na hiki, ili mradi tu ndoa iendelee kudumu. Na pia aina nyingine ya ex ni ex wa kushauriana mabaya, aidha kumuua mume, aidha waibe hela kutoka kwa mume. Pia hawa aina ex pia wapo katika kwa mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kuna maex ambao wanawake wengi waliopo katika ndoa wanakuwa nao kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wametengeneza mazingira ya ukaribu ambao ulikuwepo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii ni aina tano ya maex ambao wanawake wengi waliopo katika ndoa wanakuwa nao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba unapohitaji kuoa, hakikisha unakuwa makini. Sio kila mwanamke anafaa kuingia katika ndoa. Ndoa haitoki kwa bwana, ndoa inatoka kwa kufanya uchunguzi sahihi. Kwa hiyo usikurupuke tu kuoa kila mwanamke ambaye unamuona, ili hali ukaja baadaye ukajijutia kwa nini umefunga ndoa, kwa sababu ya kushindwa kufanya utafiti. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufanya utafiti ili uweze kuepuka kukutana na changamoto mbalimbali katika ndoa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.